Watu wanasema moja kati ya sababu kubwa za Aslay kupotea ni baada ya kuondoka Moja Moja Records, ambapo hakuondoka vizuri. Je, kuna ukweli na huwa unajisikiaje akizungumzwa hivyo huko mitaani?
Siwezi kujisikia vizuri kwa sababu wanaosema watu ndio yaona kwa kweli. Kwa asilimia kubwa imeathiri. Inawezekana ni kweli ikawa imeathiri, lakini naamini hata hivyo kwa sasa naamini inawezekana kweli imeathiri kwa sababu ukimwangalia Aslay ni mwanamuziki mzuri, umeshaelewa, lakini ni mwanamuziki mzuri ambaye ana nguvu yake kwenye jamii, lakini bila yeye kumtazama yeye sana, ukija ukiniangalia na mimi pia ina maana nina nguvu yangu. Nguvu yangu na yake ndio ilikuwa inasababisha nani ile tuseme tu katika ule uhalisia ilikuwa inasababisha muziki unaweza ukafika. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana chemistry yetu mimi na yeye ni chemistry ambayo Watanzania walikuwa wanapenda. Umeshaelewa? Mpaka saizi watu wanapenda, ni kwamba bwana Zest bwana, nikikutana na watu mimi haipiti siku siwezi kuulizwa kitu kuhusu Aslay. Ah bwana, nani mtu atakumbushia bwana Aslay mkono. Kwa hiyo ina maana ni kitu ambacho watu walikuwa wanapenda. Kwa hiyo ule utengano wetu umepunguza ile nguvu. Kiukweli yani mimi ninachokiona hata mimi mwenyewe kwa sasa hivi ule utengano wetu umepunguza nguvu. Light ingawa si vizuri kuongelea sana, ishatokea na imetokea, lakini ukweli ni kwamba imepunguza nguvu na ni kitu ambacho sikijisikii vizuri. Sisi ni kama watoto wa kiume, na mara nyingi huwa mara nyingi sana hata kwenye media watu wakituhoji tunakuwa tuko peace, lakini outside hakuna peace. Umeshaelewa yani? Lakini kila mtu ndani ya moyo wake ana sijui, lakini mimi kwa upande wangu mimi naamini nimebeba kitu ambacho kiko smart kabisa juu yake. Siwezi kusema kwamba nitamchukia, siwezi kumchukia kwa sababu naamini yeye ni binadamu, na kama kuna vitu alinikosea, naamini aliteleza tu. Yes. Na ni lazima akosee kwa sababu yeye sio malaika. Kwa hiyo sidhani kama ni vitu ambavyo vinaweza vikanifanya nikajisikia vizuri wakati naona kabisa jamii ilikuwa inataka ile chemistry yetu mimi na yeye na imeshindikana mpaka sasa hivi.
Ikabidi tumuulize bana, je, unawasiliana na Aslay?
Mimi Aslay sijawasiliana naye kwa sasa, inaweza tukawa tumefika hata miaka mitatu. Yes. Yes, mitatu.
Rayvanny pia ni mwanamuziki ambaye amepita mikononi mwako. Je, una chochote juu yake na kuna mawasiliano yoyote kati yako wewe na Rayvanny?
Yeah, tunawasiliana. Unajua Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao niliowasupport from initial stage. Afadhali hata Aslay alikuwa na jina lake mtoka ya Moto Band, umeshaelewa tayari ishatangulia. Lakini Rayvanny ni msanii ambaye nimeweza kumsupport mimi hapa nchi hii hamjui mtu. Umeshaelewa? Kwa hiyo alikuwa anakuja studio, mimi nikaona kipaji chake, nikawa namsupport kwa kuweza kumsogeza afike sehemu. Kwa nilikuwa nahangaika sana, nafanya ma audio mimi mwenyewe kwa gharama yangu mimi mwenyewe kila kitu, mpaka video sometime namsupport. Umeshaelewa? Kwa hiyo siwezi kuwa na matatizo naye sana. Na siwezi nikamchukia kwa sababu mimi always naamini kwamba yule pale ni mdogo wangu, na pale alipo sasa hivi kuna nafasi ambayo yuko nayo nilikuwa na wish awepo pale. Kwa kuwepo pale ina maana mimi moja kwa moja naamini kabisa kwamba maombi yangu mimi hapa ambayo nilikuwa namuomba Mungu bana, nitamani huyu kijana afike pale, yamepokelewa tena kwa asilimia nyingi. Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumchukia, nafasi ambayo yuko nayo nilikuwa natamani sana awe nayo, na ninapenda awe zaidi ya pale zaidi. Ya kwa vitu vidogo tu apunguze. Yes. Apunguze kwa dharau wenzie, support na wenzie, kuna wenzie kibao hapo nyuma. Support na wenzie, apunguze tu dharau, itamsaidia.